Funga nywele zako tu inatosha, sio kupandikiza nywele. Huu tunaita ukosoaji wa kimungu. Lakini anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Vazi lako likustiri. Suruali unayovaa haikustiri mama. Suruali unayovaa inaonyesha maumbile yako, inaonyesha maumbile ya uchi wako, inaonyesha jinsi kalio lako lilivyo na matuta matuta na mabonde mabonde kama jiwe, ambapo ukivaa gauni yako nzuri, hayo mabonde ya makalio na matuta matuta, mara makalio yamejikusanya, utafikiri ni chura kanyoshwa hivi. Unakuta hayo anayajua mme wako kule ndani. Ubakaji umezidi kwa sababu hakuna tena mavazi ya kujistiri. Wamama, vaeni mavazi ya kujistiri ikiwa kweli mnatamani kuingia mbinguni. Kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu alishughulika na mavazi ya wale 22:5, anawaambia msivae mavazi ya wapasao wanaume. Lakini pia Agano Jipya, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Paulo tena anasema wanawake. Na unakumbuka kwamba wakati ule kanzu, suruali hazikuwepo, walikuwa wanavaa kanzu, wamama kanzu, wa baba, lakini kanzu walizokuwa wanavaa kuna ambazo hazikuweza kuwastiri vizuri. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba wavae mavazi ya kujistiri, wasiziwashe tamaa, wakawakiana tamaa. Mwanaume anapenda kwa kuona kwa sehemu kubwa, mwanaume hutamani kwa kuona. Kwa hiyo usiziwashe tamaa. Ndio maana Yesu akashughulika na wanaume akasema, amtamanie mwanamke amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Leo wamama mmewazinisha wanaume wangapi ndani ya makanisa? Mmesababisha wanaume wangapi kuzini? Kwa sababu hiyo hutaingia mbinguni. Praise team wanavaa suruali anyway. Sitaki niingilie matamanio ya watumishi wa Mungu na wachungaji. Wameamua kukupoteza na wewe umekubali kupotea, potea. Lakini kumbuka Mungu amekwisha kukuonya kabla kwamba usifuatishe namna ya dunia. Nami nakuonya namna unavyozisuka nywele zako. Mama, Biblia imesema nywele za mwanamke ni pambo kwa mume. Ndiyo, bana nywele yako vizuri, itengeneze vizuri nywele yako, ifunge vizuri, isafishe vizuri. Haina haja kuongeza vitu vingi. Injili hii tunainena mara moja, utaisikia kwa manabii na mitume wa uongo waliokuja kutafuta fedha uliojiwekea akiba kwenye benki yako, fedha ambayo ulimnyima Mungu. Manabii wa uongo wataiiba, wataitawanya kwako, na utabaki na kilio na kusaga meno na